Serikali ya kaunti ya Wajir imepokea vifaa vya kujikinga kutokana na virusi vya korona kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Vifaa vilivyopokelewa ni magwata, barakoa, vipima joto, sanitizer na glovu.
Kenya Red Cross was today donating assorted PPEs to the county government of Wajir. We'll first wish to acknowledge and thank our donor, UNFPA and the EU, for the kind support that they have offered to Kenya Red Cross.
Gavana Mohamed Abdi Mahamud asema kuwa virusi vya korona vimesababisha hasara kubwa katika sekta ya uchumi kama vile kupungua kwa mazao ya mifugo, kiwango kidogo cha soko la mazao, hivyo basi kusababisha bei ya juu.
The disease has also led to huge loss in the socio-economic sectors of the county. These include reduced crop and livestock produce and products such as cereals, vegetables, meat and milk. Low food crops markets volume, thus resulting to higher prices. The performance of livestock market has been greatly reduced. Livestock prices and sales have gone down. This has led to the closure of several markets such as Dif, Dagahaley and Korondile, thereby affecting the livelihood of the people.
Uuzaji na usafirishaji wa ngamia hadi Somalia umepungua sana, hivyo basi kuathiri maisha ya wengi. Ongezeko la kiwango cha uhalifu uliosababishwa na upotezaji wa kazi, ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya na vijana wanaokwenda shule, mimba za mapema na wasichana wa shule.
Cross-border sale of camels to nearby country of Somalia drastically reduced, thus affecting many livelihoods. Extension service delivery, that is farm visits, meetings, demonstrations, trainings and field days, barazas, has been affected due to compliance to social distancing and avoidance of contact.
Kulingana na idara ya afya kaunti ya Wajir, sampuli 1399 zimechukuliwa na watu 29 wako katika wadi za kutengwa na 6 ambao ni wafanyikazi wa afya walitibiwa chini ya utunzaji wa nyumbani.
So far, our county experienced a total of had a total of 1,399 samples that have been tested for COVID-19, and out of this total, we have registered 36 positive cases with one unfortunate fatality. The 35 infected individuals have since recovered. 29 at the isolation wards, and the other 6 who are health staff were managed under the home-based care.
Hatimaye Gavana Mohamed Abdi aliwashukuru sana shirika la Msalaba Mwekundu na wasamaria wema waliokuja pamoja kutoa msaada wakati huu mgumu. Nikiripotia Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir, langu jina Abdifatah Ismail.